La Nairobi. Mwanamke mwenye umri wa miaka 99 anayeaminika kuwa mwanafunzi wa shule ya msingi mwenye umri mkubwa zaidi duniani amefariki dunia akiwa nyumbani kwake nchini Kenya. Priscilla Sitienei alianza kuumwa baada ya kutoka shule Jumatano wiki hii. Pamoja na wanafunzi wenzake wengi wakiwa na umri wa miaka 12 wamekuwa wakijitayarisha kwa mtihani unaotarajiwa kuanza wiki hii. Uamuzi wa Sitienei kuanza masomo ilipelekea kutengenezwa filamu na kusifiwa na shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu thirati za kitaifa UNESCO. Aliambia UNESCO kwamba alitaka kuwapa motisha kina mama wenye umri mdogo kurudi shuleni kwa masomo. Amekuwa akisoma katika shule ya msingi ya Leaders Vision tangu mwaka 2010. Alikuwa mkunga kwa zaidi ya miaka 65 kijijini mwake. Amesaidia wanafunzi wenzake waliopata mimba wakiwa na umri wa kati ya miaka 10 na 14 kujifungua. Serikali ya Kenya imetangaza kwamba itaanza kuagiza mahindi yaliyofanyiwa mabadiliko ya kijenetiki yaani GMO ili kukabiliana na uhaba wa chakula unaokumba nchi hiyo na kuwaweka mamilioni ya watu katika hatari ya njaa.
Kiwanja chako utajiri wako, wanasema kizuri kula na nduguzo.
Kenya.
Na sisi timu nzima ya Infinity Real Estate tuna habari njema sana kwa wale wote wanataka kuja kufanya uwekezaji Dodoma, iwe uwekezaji wa makazi au biashara, na wakaribisha sana. Tuna mradi mpya ambao upo Michese. Michese ni eneo ambalo ni karibu sana na mjini, ni chini ya kilomita 7 kutoka mjini kati mpaka eneo la viwanja, na pia Michese ni eneo ambalo linapakana na Itega. Na pia katika mradi wetu tayari huduma za kijamii zimeshafika kama maji, umeme, barabara zimeshachongwa na zipo kwenye kiwango cha lami kabisa. Tayari pia majirani wapo wameshaanza kufanya uwekezaji. Katika mradi wetu viwanja vyetu ni low density. Nikisema low density inamaanisha kwamba viwanja ni vikubwa, vinaanzia square mita 800, 900, 1000 na kuendelea. Ni eneo ambalo tayari limeshapimwa na kuhakikiwa na mamlaka husika, na pia tayari viwanja vina hati miliki kabisa. Kwa wale wote ambao wanataka kuja kufanya uwekezaji, Michese ni sehemu ambayo inafaa sana. Kama nilivyosema hapo awali, ni karibu sana na mjini na pia huduma nyingi za kijamii zimeshafika. Kwa hiyo nawakaribisha sana. Pia viwanja ni bei rahisi sana, tunauza shilingi 15,000 tu kwa square mita moja. Karibuni sana Infinity Real Estate Dodoma.